Spika. Mi lazima naongea tu kweli na sitaogopa. Ukisha decide kwe we unapiga siasa, kwe na msimamo. Si ati kesho uko hapa, the following day uko pande gani. Mimi nasema mbele yenu, mimi kama opposition leader hapa Jacaranda, hakuna siku nitaacha raia na hakuna siku nitasupport William Ruto. Hata chukue Jaluo weke running mate, baba unaenda naye nyumbani, hakuna kitu ingine. Na I'm telling you the truth, utaenda. Utaenda. Nimesema akichukua Jaluo aweke running mate, ndugu yangu yeye anaenda na tutatambua, utaenda. Hiyo swali yangu unaniuliza hiyo, bado ataenda naye yote nyumbani. Sababu gani huyu jamaa mimi namchukia? Saa hii watu wamekuja hapa wanasema mambo ya Northeastern. Ni uchungu sana. Kama unapata seneta wa Garissa anaweza sema ule jamaa alitusi watu kumanina zao, nani anamjua? Farah Maalim alitusi wa Kenya kuna kumanina zao. Na ule jamaa huyo seneta yao anasema ati age Farah Maalim amefika, amekubaliwa kutusi watu. Hiyo ni kwa Waislamu, si wa Christian. Hiyo ni Waislamu. Kama Waislamu wanatusiana huko, tusiani huko Northeastern, si hapa. Ukisoma eti Eastern government, kuna mahali Oria resist? Hakuna. Oria gani tunasoma kwa Eastern government? Hata collaborate, Wajaluo tuli collaborate, Masai wali collaborate. Eh? Oria wakutata ku fight for independence, hawakukuja. Saa hii wanakuja kama dhambi. Saa hii wanaingia Kenya juu tunajua tumesang'ang'ana, tumeweka Kenya mahali. Nataka kumwambia Ruto, Ruto hatuchukua Oria running mate, baba utaenda nyumbani.
Hapo.
Na endo chukue ni mtu wa Northeastern running mate. Hata wamekaa sana bila kuchukua hata second command in Kenya. Wachukue hao watu wachukue running mate. Kama huyu jamaa tutapeleka nyumbani. Tutampeleka nyumbani. Na mimi nasema hivi. For example, Mr. Speaker, alafu mimi nitoke tu. Mtu akioa bibi yake alipewa, hakupewa, alichukua mali alichukua, kumng'oa ni rahisi. Unasikia vizuri? Atang'oa na achukue mwingine vile alichukua ya kwanza. Lakini mzungu ya pili hapa Kenya, Atherere, wale wameshika uchumi ya Kenya, upende usipende. Akisema Ruto must go home, baba atago, ataenda, upende usipende. Bila kura yetu, hao watu wanapeleka Ruto nyumbani. Wiki tufanye hivi, wacha kupiga kelele hapo, una mkalia kuna na support Ruto. Wewe Jaluo unakuja hapo unasema Ruto tano tena, Ruto tano tena. Are you normal? Are you serious? Kama mtu alimweka hapa ndiye amechoka na yeye anasema anaenda, wewe una support. See, I'm telling the truth. 4 point something million walipea Ruto. Sasa hii watafika 6. Umejua wanataka nani? Waluya wachache na kura yangu wanapeleka Ruto nyumbani. We bado piga tu around the bush. Endelea tu kupiga nduru. Naona wengine wanapiga nduru hapa. Mimi nashangaa, Mr. Speaker. Wewe sasa hujafika hata 30 years. Unasikia hapo? Mimi hata sasa ndiye naelekea. Na mimi napigania Ruto ako na 60 something years. Yaani unapigania mtu hata ukujali. Mbona tupigania wao vijana? Tambua wewe vijana wenzako waingie hapa. Wewe bado unataka wazee. Baba yako kama unataka wazee, chukua baba yako asimame. At least baba yako akisimama hata kula peke yake. Unapigania baba ya mtu. Akishaingia anakuwa. Mimi Mr. Speaker, nilikuwa online leo. Karibu nilie. Huyu kijana anaitwa Odhiambo. Mama yake alienda hapa Nakuru. Wapewe justice. Wanasema uto hata huyu jamaa hajauliwa. Kusema tu kweli, mimi nasema sikudanganyi. Sisi wote vile wananiangalia hapa, one day one time watakufa na judgment itakuwa. Na hii judgment itakujia Ruto na mabesti wake pale, tutakanyagana mbele ya Mungu na wataingia. Sikudanganyia watu, hawataingia. Wametunyanyasa ya kutosha. Wanapigiwa kura, wanatuletea watu wa Somali.
Mtu anakuja ongee, lakini Mr. Speaker, tuta preach the word Ruto must go mpaka siku ya mwisho. Na